Shuhi, KTN.
Na usimamizi wa sekta ya uchukuzi nchini ikiwemo bodaboda na matatu wameweka kikao cha pamoja cha kukashifu vikali visa vya uchomaji wa magari kila panapotokea ajali baina ya pikipiki na gari. Wakizungumza hapa Nairobi, wakirejelea kisa ambapo gari moja la kubeba abiria kutoka kwa kampuni ya Metro lilichomwa na wanabodaboda hapo jana baada ya kushiriki ajali ya mwendeshaji wa pikipiki katika eneo la Juja. Viongozi hao kwa pamoja wamekashifu vikali kisa hicho na kutaka polisi kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wote waliochangia kuchomwa kwa gari hilo wamechukuliwa hatua kali za kisheria. Itakumbukwa kwamba chini ya miezi miwili zaidi ya magari manne yalipata ajali na wanabodaboda yamechomwa na waendesha wa bodaboda.
Hooligans in the name who have infiltrated the boda boda sector have started targeting our matatu industry. They are burning our vehicles because of incidents and accidents that we cannot even verify who was on the wrong and who was on the right. And as a result, we've had one of the Super Metro buses burnt yesterday. We had another city shuttle bus burnt the other day. There was a bus in a matatu in Kirinyaga that was also burnt. So we decided as leaders to involve the Boda Boda chairman, national chairman, so that we can know where the actual problem lies.
I want to urge the IG atume DCI to investigate these cases and to make sure that anybody who was involved, either ulishangilia, ulibeba mawe, ulipiga mtu, ulichoma hiyo gari, you must be arrested, paraded kwanza kwa media tukuone na upelekwe kotini, hata ufungwe, because sasa nyinyi ndio mnataka kuharibu the sector that we have built for a very long time.
Mtu wote ambaye alihusika aweze kutiwa mbaroni na kuwekwa ndani na kupelekwa mahakamani, na kusikue na mtu ambaye hata mmoja anafichiliwa, ili wakuwe funzo kwa wao na wengine. Pia tunaomba serikali ijue vile inaweza saidia huyo mkulima mdogo.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo sina budi ila kukamilisha taarifa zetu za KTN leo Jumanne ya leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Mary Shawiti. Alamsiki.